Those items. Yeah. Okay. More have come. Anyway. Yeah. And the last one is the picture, a gift to be presented to His Holiness by Peter Mango, Beatrice, and Stephen Kituko. Make sure that that picture is very near to be given as the rosaries are being blessed. Thank you. The last is a special picture drawn by one of our slum person who knows how to do it. A gift given to His Holiness. He has received it. Give a clap for his acceptance. Amekubali. The last one will be the blessed. Before the Pope, His Holiness goes, we are going to have the blessed. Oh, sorry. Yeah, His Holiness is supposed to interact a few seconds to come around there. You might have a chance to greet His Holiness. So you are welcome. The father in charge to show the way, to show the Bishop Kivuva and Bishop Korir where to pass by. If you are greeted, you are blessed. You are... Ako hapo. Atasema kama anatoka, nitamwambia ampatie. Ako hapo. The last we a photograph of all the Jesuit fathers come at the altar before the Pope leaves, come over. All the Jesuits, the fraternity of the Jesuit fathers. Father Kariuki also be there from Italy. Bishop Emeritus Rodrigue. Your Eminence, please don't go away. It's good to be around with the Jesuits, please. Here with the Jesuits is our ordinary. And give a space to His Eminence. Make sure His Eminence has a place. The whole, and it's very encouraging. Simama tu hapo. Ngoja tu hapo. Oh, sorry. So as Papa goes round, it's good to appreciate all the bishops present with us, our members of parliament who are here, all those who are taking care of our slums, brothers, sisters, priests from various congregations, from Caritas Kenya.
Test, yes, asante sana. Bila shaka mtazamaji, kama ulivyojionea, Papa Francis amekuwa na ujumbe wake ambao ulidumu kwa muda wa nusu saa, maana ameanza saa 3:15 hivi na sasa inatimu saa 3:45, ambapo kwa kweli amezungumzia mengi tu, lakini kabla yake kwanza, tulikuwa na dada mmoja ambaye alikuwa anawakilisha mitaa ya mabanda, na akazungumza vizuri sana, dada Pamela Akwede kutoka mtaa wa Kibera, ambaye kwa kweli kama wengi walivyotarajia kwamba waliofika hapa watapata fursa ya kutangamana na Papa, ni huyu binti mmoja ambaye amewawakilisha wote, akazungumza kuhusu ukosefu wa huduma za kimsingi katika mitaa ya mabanda, mitaa ya Sodom, mitaa ya Mathare, mtaa wa Weto, mtaa wa Korogocho, Kawangware, Kangemi, Mukuru na vile vile Kibera, ambapo Amezungumzia jinsi kulingana na takwimu za shirika la Human Habitat kwamba 60% ya wakazi hapa jijini Nairobi wanaishi katika mitaa ya mabanda, ukipenda informal settlement, ambapo vile vile wakazungumzia kuhusu ukosefu wa ardhi ya kujenga makazi yao, ambapo kati ya hao wote, ijapo ni wengi wanaoishi katika mitaa ya mabanda, ardhi yao haifiki 10% ambayo wameachiwa, na sehemu kubwa ya ardhi ile inamilikiwa na mabwenyenye ambao mara nyingi wamelalamikia kwamba hutozwa kodi ya ghali mno. Yalikuwa ni malalamishi bila shaka ambayo walikuwa wanawasilisha kwake Papa Francis, tena wakataraji kwamba ataweza kuyagusia na kuzungumza. La mwisho, yule binti Pamela Kwede kutoka mtaa wa Kibera alimwomba Papa Francis azungumze na kiongozi wa taifa la Kenya, Rais Uhuru Kenyatta, azungumze na viongozi wa Kenya kwamba angalau wawaonee huruma kwa kuweza kuwafikishia huduma za kimsingi, kuweza kuwafikishia huduma bora haswa shule, ikizingatiwa kwamba mitaa mingi ya mabanda inakumbwa na matatizo ya ukosefu wa shule bora, huduma bora za kiafya, ukosefu wa hospitali, maji safi ya kunywa, mabomba yaliyotengenezwa vyema kupitishia maji taka, kupitishia uchafu wa aina yoyote ile.
Okay, now a photograph. You are holiness with the Jesuit community here. A photograph, photograph with the Jesuit community. All the Jesuits.
Pamela akamwomba Papa Francis ikiwezekana azungumze na Rais Uhuru Kenyatta na viongozi wengine kwamba waonewe huruma na kuangaliwa. Tena baadaye tulikuwa na binti ambaye ni mtawa yule kutoka eneo la Mukuru ambaye amezungumzia kuhusu yule mtawa Mary Kilin ambaye alizungumza kuhusu unyakuzi wa ardhi haswa za shule za umma za watoto katika hata viwanja vya kuchezea, ikikumbuka kwamba ni mara nyingi sana Kenya imeshuhudia visa kama hivi ambapo mabwenyenye wananyakua ardhi za shule, viwanja vya shule. Huyu mtawa Mary Clean amezungumzia hilo na akamwomba Papa Francis pia azungumze na viongozi wa taifa hili ili hali kama hii ambayo inaashiria labda ulafi ama kudhulumiana na kubaguana isiwepo.
Amen. Makofi as Papa goes. Papa Francesco and generosity.
Na mtazamaji, alipozungumza Papa Francis katika ujumbe wake baada ya kusoma maandiko matakatifu, amezungumza kuhusu usawa na akazungumza kwamba iwapo itakuwa sawa Kenya iwe katika hali inayostahiki na kukubalika, basi kusiwe na uchoyo, kimombo selfishness.
Bendera wa Kenya, thank you for coming to our country, Kenya. Haya, wimbo wa kumalizia kama Papa anaondoka.
Amezungumza kuhusu wanabiashara ambao wamejipenda kunyakua ardhi kubwa kubwa pana pana na kuacha walala hoi wazidi kubaki hohehahe.
I know I'm excited, the Jesuit fathers. I might become a Jesuit soon.
Papa Francis vile vile katika ujumbe wake amezungumza kuhusu kanuni ambazo zinafaa kushikiliwa kama umoja, solidarity, mmoja kwa wengine, once for others.